Matt Lauer and Meredith Vieira. Live from Studio 1A in Rockefeller Plaza.
And welcome today on this Thursday morning.
Huyo ni Ted Williams, mwanaume mwenye sauti ya dhahabu ambaye leo nataka umfahamu japo kwa uchache tu.
7 to 9 get the
Ted Williams alizaliwa Brooklyn, New York City mwaka 1957 ikiwa ni Septemba 22. Huyu jamaa unaambiwa alitumikia jeshi la Marekani kwa miaka 3, ila inadaiwa alifukuzwa kazi kutokana na ulevi na hivyo kuishi mtaani kwa kulala kwenye maboksi na pembezoni mwa vituo vya mafuta au magorofa. Alikuwa anatembea ameshika boksi ambayo ilikuwa na maandishi akiomba msaada, na ilikuwa boksi hiyo inaelezea uwezo wake. Ted aliyekuwa ni mtu asiyekuwa na makazi kwa takriban miaka 20, ambapo watu waliokuwa anakutana nao barabarani walikuwa wakimrekodi video na kuzishare katika mitandao mbalimbali, kiasi kwamba video hizo zikawa zina trend na kuvutia watu zaidi ya milioni 8 duniani kote. Video hizo Ted alikuwa akirekodiwa huku akiwa anaomba kazi na pia akiomba msaada. Ted Williams anasema Januari 4, 2011 alikuwa ni mtu asiyekuwa na makazi, yani homeless, na alikuwa hana pesa na kutokuwa na matumaini machoni pa watu wengine.
2011, I was, again, homeless and penniless and hopeless in some people's eyes. And when I got the call that they were looking for a homeless guy with a golden voice, I had no idea really who they were talking about until someone called me and told me, it's you that they're looking for.
Kuna siku alipigiwa simu kuwa kuna watu walikuwa wanamtafuta mtu asiye na makazi na mtu wa mtaani mwenye sauti ya dhahabu.
Your video went viral. Again, I don't know what to make of that because I wasn't familiar with viral videos and I didn't post that video and I knew nothing, very little, should I say, of the internet and all.
Namnukuu, anakuambia kuwa hakuwa na wazo kuwa walikuwa wakimzungumzia nani, hadi mtu alipomuita na kumwambia kuwa ni wewe ndiye unayetafutwa kutokana na video zako ulizorekodiwa ukitangaza kutrend maeneo mbalimbali.
And next thing you know, I'm on the Today Show with Matt Lauer and Meredith and all of those great people. And all of a sudden thereafter, I'm on one of the leading doctor shows on television.
Anasema sikuweza kufahamu anamaanisha nini kutokana na pia sikuwa nafahamu video ambazo zimefika mbali kwa kipindi hicho.
I mean, the cameras, the lights, I've had all of the networks around the world.
Sikujua chochote wala sikuposti video yoyote.
I went from homeless to Hollywood. I went from drinking rot gut to Grey Goose in a matter of minutes.
Hapo ndipo maisha ya Ted Williams yalipoanza kubadilika. Akaitwa kwenye TV show ya Today Show ya Matt Lauer na kuanza kufanya kazi ya utangazaji katika kipindi hicho na kujikuta anakutana na mastaa mbalimbali na maisha yake kubadilika. Mwenyewe anasema, nilitoka nyumbani bila ya kuwa na makazi, kuwa mtoto wa mtaani hadi kufika Hollywood. Teddy aliweza kutoka mtaani mpaka kwenye apartment yake akiishi. Ananukuliwa akisema, ingawa itakuwa jambo la kupuuza, wacha tu tuseme nilikuwa nimepooza kwa hofu, nilikuwa nimepooza na mafanikio ambayo sikujua kama ningeweza kuyapata, wala sikujua hisia zangu zilitoka wapi, kwa sababu sikuwahi kulia katika siku zangu zote nilipokuwa naishi mitaani.
Overwhelming would be an understatement. Let's just say I was paralyzed with fear. I was paralyzed with success. I just didn't know what to feel at any given time. My emotions surfaced out of nowhere. All through my homeless days, I never cried. My father died. I never cried. Here, I get to this point, and it seemed like everything that I should have and would have cried for surfaced, and I just became an emotional wreck.
Na pia hata baba yangu alipofariki sikuwahi kulia. Hapa nilipofikia hatua hii, na inaonekana kama kila kitu ambacho ningepaswa ningelilia.
I feel like it was really too much too fast. I mean,
Teddy alikaa soba tangu August 4, 2011.
when people see me, they see an act of God.
Watu wanapomuona wanaona kitendo cha Mungu, pia wanaona kuwa Mungu bado yuko hai na bado anafanya kazi na miujiza kwa watu wake, hasa kwa mtu kama yeye aliyekuwa wa mtaani.
They also see that God is still alive and he's still working modern-day miracles. I really do feel that he who was homeless will lead to homeless homes. I don't want people to think of me as I left this earth that I was a crackhead. I want them to see the impact.
Maono ya Teddy ni kurudisha fadhila kwa jamii na kusaidia watu waishi.
And I want my grandkids to look on YouTube and see some of the things that their papa was proud of that did.
Maono ya Teddy ni kurudisha fadhila kwa jamii na kusaidia watu waishio mitaani kwa kuwapatia chakula na maradhi.
And I'm not going to
Yeye anasema kitu chochote hutokea kwa sababu Mungu alimpa hicho kwa sababu. Nilitaka kuwasaidia wale ambao hawakuweza kupata hata soksi ili niweze kuwapatia msaada. Anakuambia ilikuwa ni faraja kukutana na watu kwa upendo na kuwafariji katika siku zao za tabu. Inafurahisha tu kukutana na watu, kuwakumbatia na vitu vyote, kwa sababu wao kujua kwamba nilikuwa miaka 5 nyuma iliyopita kama wao. Hiyo inatosha. Teddy ndoto yake kubwa ni kujenga sehemu ambapo watu wanaoishi mitaani watakuwa na uwezo wa kwenda kuosha na kufua nguo zao bila gharama yoyote.
Anasema miaka 5 iliyopita alishikilia maneno yaliyosema, nina Mungu aliyenipa zawadi ya kutangaza, mtangazaji wa Radio X ambaye ameanguka. Huyu ndiye Ted Williams, jamaa mwenye sauti ya dhahabu. Nimekupa historia yake kwa ufupi. Toka kuzaliwa akaingia jeshini, lakini kwa sababu ya ulevi na mambo mengine, Teddy akafukuzwa kazi jeshini, akaingia mtaani kutokana na ulevi na mambo kumzidia, na mwisho wa siku akajikuta hana pa kulala wala chochote cha kufanya. Lakini baadaye hiyo ilikuwa ni njia ya yeye kufikia ndoto yake ya kuwa mtangazaji bora duniani. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Asante sana kwa kuungana na familia ya watu milioni 3 kwa kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Tunajivunia kuwa mabilionea wa views Africa. Asante sana kwako wewe ambaye ulichukua hata dakika moja kutazama video zetu. Ushukuriwe.